Wewe na pasta, uende uchukue virago vyako, uende ukalale kwa hiyo kanisa kutoka leo.
Baba Liam, pole.
Nakwambia hata kunishika.
Ngojeni tu majamaa, life imekuwa ngumu sana, uchumi imepanda, bei ya fuel imepanda, na mimi kama mtu wa ground nimeletea good news. That's why tumeintroduce Lipa na Blocks. Lipa na Blocks ndio the first blockchain circle in East and Central Africa. Chairman, kuja ueleze zaidi. Karibu sana.
Asanti sana. So tumetoka Blockop Sacco, the first blockchain sacco in Africa, na tumewaletea Lipa na Blocks. Blocks ni shares za Blockop Sacco. So kama uko na blocks, unaweza lipa to any till, to any phone number and to any PB na una enjoy up to 20% discount. Ukitaka kuanza siku ya leo, enda hapo lipanablocks.com. Ukienda mahali pale, create your account kutumia your Google. So your Google account ndio wallet address yako. Ukisha land pale kwenye page pale juu, copy your wallet address na uitume kwa 0790 129796 hapo kwa WhatsApp. Kwa nini? Kwa sababu Comrades Flavour every week atakuwa na reward top 10 spenders. Ukisha ingia kwenye application, make sure unatumia Lipa na Blocks kulipa kwa mama mboga, kulipa kwa fuel station, kulipa pale kwa supermarket. Top 10 spenders are always going to be rewarded every week na Comrades Flavour. And always remember ya kwamba Blockop Sacco is the first blockchain sacco in Africa. Shares zake zina trade, you don't need a guarantor to take a loan. Na kama uko na Bitcoin, Ethereum ama BTC, unaweza kopa kuitumia, na it is the most transparent sacco because every transaction iko online. Tumewasort
Tafadhali msisahau every Every week.
week, Every week top 10 spenders wanakuwa rewarded.
Mtakuwa mnaniona, nitaisoma live, I'll be mentioning the names na tutakuwa tunawa rewind. Don't wait anymore. Habari ndo hiyo.
Habari ndio hiyo. Ukispend una save.
Asante sana.
Ukispend una save.
Una save.
Eh, iko.
Nimeambiwa Ukambani kutokea ni jioni guys. But I'm always there in any leafy suburb, in any town, I'll always go. I've been arrested twice, one in Nairobi and another one in Nakuru, but we always talk. Sio na bad way, but kuna places ziko na shooting restriction, hauwezi jua kama iko ama haiko. Nisumbue hawa kidogo. Hello. Sasa mko salama?
Poa sana. Uko fiti.
Hata mimi niko poa. Sorry sana kwa kuwasumbua. Mimi nimewaletea tu injili dosi ya kanisani ya duniani tu. Sijui kama nyinyi ni watu wa TikTok, Facebook ama vitu online tu. Are you fan?
Eh.
Ama mmeona sura kama hii around? Kwani sijulikani hivyo? Okay, I'm a content creator, but naelewa sana juu pia I'm new in this place. Actually, it's my second day hapa Machakos, but I walk every county. Unajua siku hizi mambo yetu ya majenzi lazima tutembee tembee, lazima tutafute mboka. So tuko kazi, kazi ya kutafuta wafuasi, si wafuasi wabaya, wafuasi wa kusubscribe, kushow love na kutusupport. Support yetu sisi tu ni ukiwa na bundles pale, unafika kwenye YouTube, unaingia una search Comrades Flavour. Acha niwaonyeshe. Hata mnaweza, yeah, acha niwaonyeshe hapa then niwasubscribe muone. Pia ni vizuri uambie watu wana subscribe kwa vitu aina gani, labda ni vitu mbaya.
Umesema YouTube?
YouTube Comrades Flavour.
This is Dominic before he changed his name to Domi.
This is the channel.
Comrades Flavour.
Hebu ni subscribe nione.
Comrades Flavour. So unaona hata subscribers si wachache hivyo. They trying. So ni something legit. Ni kitu tumekuwa hapa for 5 good years saa hizi na bado tunaendelea. So mafans wetu wengine wana while using this app kidogo tu. Mafans wetu walituambia kidogo tu moja Comrades.
Oh, mi sijaiona.
Walituambia ati hamwezi sema mnatembea Kenya na mjafika Ukambani, na Wakamba wenyewe ndio wametusupport. Tuko hapa na hiyo si ati sisemi juu niko Ukambani, tuko hapa. Hata nikikumbuka video yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni Wakamba tu bado wanasupport. Saa zingine hata wanaongea Ukambani huku kwa comment wananiambia ah, so waliniambia Steve, mi ni mtu mbaya, mi naitwa Steve, mi ni mtu mbaya, ndio hiyo.
Okay.
Sasa ukiwa na time utakuwa unaiwatch.
Okay.
Hata hii bado nilikuwa nikiinterview mzee, si unaona hapa tu ni si mnajua tu hapa, acha niwaonyeshe juu nyinyi wa hapa.
Hapo inaitwaje?
Oh, sasa ni wapi?
Hapa juu.
Oh, pale juu. Oh, yeah.
Watu ndio tulikuwa nikiinterview watu. Kwa mara mingi sisi hufanya content ya mafamilia, tunajaribu kumotivate. Unajua siku hizi mambo ya ndoa imekuwa ngumu.
Eh, sana.
Mtu anaenda wanainusa tu, mtu anakaa mwaka mmoja anatoroka ati
Anakimbia.
Ndoa pia si rahisi, ndoa si rahisi.
bado tunaweza tembea tu nikiwaeleza
Eh,
Juu pia wewe ni kama hata hujaingia kwa ndoa venye nakuona.
actually. Unajua saa zingine si ati sitaki kuingia kwa ndoa, lakini hata ningekuwa na uwezo ningekuwa hapo, lakini saa zingine unaona watu wenye wako kwa ndoa ndo wanatupatia example mbaya.
sini. Eh, eh.
Lakini pia
Unapata watu tu
Hakuna example mbaya.
wewe unaingia unaonja, labda yako ni tamu.
Eh,
Huwezi jua.
na mi heri tu nisome. Nyinyi mko nyinyi ni moja wawa.
Ah, ni
eh.
Unajua hii design mnatetea hii ndoa ni kama lazima niulize.
mzee.
Hao ni mzee?
Huyu ni mzee.
Eh, huyo ni bibi.
Ndio mmeionja onja ama mmekaka?
Ai, tumekaa.
Tumekaa sana sana.
Sana.
Kwani hatukai ni kama tumekaa?
Ai, mi kwanza mimi nakuona kama Gen Z.
Mimi
Ai.
nilikwambia watu wananiambianga hivyo hata kazi.
Eh, eh.
Ai, nakaa myang, sijui nini, sina watoto.
Niambie umefika 26?
26. Nishapita huko.
Hebu guess uko na miaka ngapi?
Yeah.
Unaona ni kama niko wapi?
Mi ungenipatia mingi. Okay, before hata nikiwaona huko design hata labda uko ka 23, 24. Lakini juu umenitisha sana, acha sasa nikuwekee ka 28 kakienda sana.
I think nika mwili ndio kadogo lakini
Mm.
Ni kangapi?
nimesonga songa, niko hapo 30s, niko 35. Yes, na three kids mtu wangu.
3 kids na flat tano.
Yeah. Aha.
Aki lazima niwasumbue hata yule jamani niko naye but record kuja tu hata yeye asikie histo.
Ni kumweka vizuri. Unajua ndoa ni kuweka eh.
Mkuu, acha niwasumbue kidogo. Tupite tu hivi tu tafadhali. Hii side nyingine. Niko hata na huyu jamaa wangu, huwa hii ni timu yangu, unajua nikitembea sitembei peke yangu.
Eh. Eh.
Na pia creating awareness tunakuanga na kamera. Saa zingine mnatuambia siri. Nyinyi mko kwa ndoa.
Mm. Mm.
Yeah.
Sisi imetulemea. Sijui ni watu wa Nairobi ndio ndoa imewalemea ama ndoa imelemea tu kila mtu kila pahali.
Mm.
So tukiwapata nyinyi pia mnatuambia because
Moja.
Imelemea.
ours.
Unajua inalemea wenye hawajajipanga, wenye si fast forwarding.
Niambie hata tusimame hapa niulize mzee kitu.
Eh.
Unajua mkubwa, nimeona mami kadhaa ni Gen Z. Si anakaa Gen Z? Anakaa 20s.
Au si Gen Z, si Gen Z huyu ni mama.
Huyu ni Mama Riang.
Mama,
Eh.
Eh.
35 good years. How
Mm.
Yeah, niko na three kids.
many years kwa marriage?
13 to 15 years.
I think tuko hapo 15,
Okay.
Eh.
14 hapo.
Hata nikae katikati yenu ndio niwasikie vizuri, mnielezee kitu.
Eh.
Okay.
Mbele tu hapa kidogo tu niwaulize.
Eh.
Hapo tu mami. Hii tu nataka mtuambie siri na mkubwa pia ataniambia juu mmekaa hapa mmebobea, nyinyi watu mmekaa hapa for long.
Eh. Eh.
What makes you people look young? Unajua mimi Wakamba hadi nauliza, napatana na watu. Unaona nikirecord sana sana napenda kurecord over 18, siwezi record underage
Mm.
Okay.
because hiyo ni against our rights na tunaweza kuwa sued.
Ni kweli. Eh.
Lakini sasa tukirecord ili ibidi nitembee na mtu mmoja namuuliza, yule mkiona ni watoto ama ni watu wakubwa?
Mm.
Ananiambia hao ni watu wakubwa.
Eh.
Watu wa
Si Wakamba tunakuanga hivyo. Tunakuanga.
siri ni gani?
I think siri ni wazee.
Kumweka vizuri.
Kwani mabwana zenu wote wameekana vizuri?
Kukuwa na mzee mzuri, pia kujitunza.
Wakamba wazee kangi, mwezi niambia wote ni wazee wazee.
Hatuzeekangi. Lakini hiyo ni mentality mshajiwekea Wakamba wazeeki, ni mentality
Eh.
Ni reality tunaona.
tu. Juu.
Unajua eh.
Hebu enda huko Nairobi, chukua msichana wa 35 years anakaa kwa 50. Mtu anaingia kwa ndoa, ndio maana naogopa ndoa.
Unajua ni zile stresses wanapambana nazo huko.
Lakini unafaa uonje pia uone ikoje.
Mm.
Lakini nimekuja Ukambani pia wasichana wenu sitaki kudanganya.
Eh.
Nimependa. Nimependa.
Si utafute mmoja kutoka huko.
Si wabaya.
Wanani confuse. Oh, unaangalia mrembo. Oh, mrembo.
Ni wengi
Ama ni watu warembo tu walifungiwa hapa Machakos.
Lakini kama mnasema Wakamba wazeeki, unafaa utafute mmoja, ukirudi huko upate pia huko sawa.
walifungua Ukambani. Mm.
Hawezi nipiga ka character development. Unajua kuna karumas nasikianga ati wako na mioto na labda sina nguvu.
Ita depend pia wewe ita depend pia wewe utambeba aje.
Mm.
Wanapenda nini? Hebu nifunze hata mimi.
Wanapenda respect, wanapenda kutunzwa vizuri.
Pesa pia wanapenda.
Wanapenda pesa. Kila mwanamke anapenda pesa.
Hakuna msichana hapendi pesa.
Hakuna mwanamke hapendi pesa.
Kama mzee akikukatia alikuwa na pesa.
Tunapenda pesa sana.
Mzee akikukatia alikuwa na pesa.
Siwezi sema hakuwa nayo juice, hata ukiniangalia sikai.
Kukutunza naye amekutunza.
Nakaa tu mtu ametunzwa eh.
Kutunza mzee, nipe siri ya wasichana wenu, nikitaka mmoja nifanye aje?
Mm. Unamapproach, unaongea na yeye, unamweka vizuri. Vile unaona nimeweka bibi yangu.
Hapo ulishalipa mahari ama bado?
Tumeenda kwa wazazi wake, Nimetembea kwao mara kadhaa.
Nimenunuliwa, kwa hivyo usifikirie kunihusu.
Saizi hayuko deni.
Ah, deni imebaki ile tu ile ya mwisho.
Hey. Sa, three kids. First born ni how old sai?
Yeah, three kids. The first born ako 14.
40.
Yeah. Second born ako 9.
Hey.
Third born ako 3 years.
Hey. Congratulations guys.
Thank you.
Acha hata nisalimie mami kama ulipush watatu na bado uko this strong.
Thank you.
Ni advice ya wasichana wadogo.
Yeah.
Unajua kuna watu wengi wanaingia kwa ndoa na imaginations mingi, ama wanadhani ndoa tu ni bed of roses, ama saa zingine wanasema hii familia iko vizuri. Ni baba na mama nani?
Mama Liam. Baba Liam.
Oh, Liam. Sasa tuchukue huu Liam.
Yeah.
Wanaangalia baba na mama Liam.
Yeah.
Eh.
Saizi mna have your evening stroll. Hiyo pia inaonyesha mapenzi bado iko.
Yeah.
Unajua mngekuwa mmekasirikiana, ungekuwa
Mm.
Hatungekuwa.
mzee ako ile side ingine na mama ako hii side.
Mhm.
But kama saizi bado mna catch up, mna enjoy the ambience, alafu napenda pia Machakos one thing, kumetulia.
Mm. Mhm. Sana.
Hakuna kelele mingi.
Mm, sana.
Mm.
Alafu watu sioni wezi hadi mkisimama kuna mtu anataka kusnatch.
Hakuna mtu yeah.
Anatoa simu.
Watu ni wale watu wametokea vizuri.
Mm.
Eh.
Shida tu nilikuwa na nyinyi ni ugali. Hapo kwa ugali tafadhali muangalie kidogo. Kama mpikeni ugali kubwa, mnaniambia huku tu ni muthokoi, muthokoi.
Ukikuja tena tutakuinvite ukuje kwetu.
Eh.
Nitakuja ugali ile inatoshana na kichwa yangu.
Mm.
Unajua saa mimi pali natoka.
Mhm.
Eh.
Ukipitisha a day without ugali
Eh.
Mhm.
unasikia ugonjwa ugonjwa. Inakaa kimalaria hivi.
Lakini ukuja Ukambani, enjoy muthokoi sana.
Ai, muthokoi hapana.
Oh.
Nimekula mara mbili nimeona mimi bila ugali mnaweza nizika.
Eh. Eh.
Na sitaki mambo kama haya.
Eh.
But ni pali pazuri, nimeipenda sana
Mm. Mhm.
Mm.
na bado nitarudi na tena na tena.
Karibu tena.
Karibu, karibu.
Na mimi pia hata nimewashukuru sana.
Mm.
Mm.
Mimi hata kama naongea mambo za ndoa,
Mm.
Mhm.
pia hata one campaign tulikuwa tunaleta kwa ground pia ni HIV and AIDS awareness because saizi imekuwa rampant.
Mm. Kweli.
Na hiyo na kilaumu mimi kama Gen Z pia,
Mm.
Mhm.
sisi ma Gen Z tumekuwa careless. Kwa unapata msichana mdogo anaogopa mimba
Mm. Mm.
Ni kweli.
na ogopi ugonjwa.
Mm.
Ni kweli.
Sasa ukianza kuweigh gani mbaya, mtoto ama mimba?
Eh.
Hata afadhali mtoto.
Si mtoto. Na
Mm.
Eh,
mtoto ni baraka.
Mm.
kweli.
Sijaiona pali wameandika ugonjwa ni baraka.
Ah, ah, watoto ni baraka.
Hapana.
Ati ukikuwa mgonjwa sasa hiyo ni baraka, umebarikiwa. Na imekuwa rampant. I don't know about Machakos, huko pia ukimwi ni mingi.
Ni mingi, ni mingi, ni venye sasa hamjui ni mingi.
Eh, ni mingi pia. Kuna mahali hakuna. Mm.
Na unajua watu wamekuwa careless sana.
Watu wamejiachilia sana.
Mm.
Especially watoto wadogo.
Mm.
Wamejiachilia sana wa university ni
Sa tunajaribu kuleta hiyo campaign. Tunajaribu pia tupatiane hope. Juu maGen Z nao wamesema hata kuoa wanaogopa.
yeah,
Eh.
So tunajaribu because tunaangalia the next 20 years, who will be running this generation?
Mm.
exactly.
Kama kila mtu amelose,
Ameogopa.
Mm.
kila mtu ameogopa, kila mtu amelose direction. Tunaangalia country yenye 90% watakuwa na AIDS, single fathers and single mothers watakuwa wengi.
Mm. Watakuwa wengi.
Wanasema we enda na watoto huko, nitatuma pesa utume, na
Mhm.
Eh, ni kweli.
tunajaribu kuzidiscourage. Mimi nataka dada yote na watch hapo mami as a good example, because having three kids si mchezo.
Mhm. Si mchezo, yeah.
Mm.
Advise them tafadhali, and these are things that mnaona kuna watu maybe kwa machama mko nazo, mna advice advice msichana yote anaingia kwa ndoa na vile anafaa kujipanga generally.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mi naweza sema msichana yoyote mwenye anataka kuingia kwa ndoa, si lazima mtu aingie kwa ndoa na ile mentality ya pesa. So ukipata mzee mzuri anataka kukutunza, we ingia kwa ndoa. Juu hii mambo ya HIV ni venye mtu amejiachilia, mtu hajataka kuingia kwa ndoa, anajiachilia. Unajua ukijiachilia unaenda ukitafuta tafuta na utalala na kila mtu, of course, na utapata ugonjwa. So wasichana wadogo, mi kitu naweza advice, we kama umepata mtu mzuri mnaweza settle, muanze familia. Hiyo ni kitu poa juu mimi na enjoy familia yangu as at now, na venye mnaona pia sikai mzee na niko na watoto pia. Kuzaa si dhambi, si dhambi. Unaweza kuwa na watoto na bado we ni unakaa vizuri. So na mambo ingine ni ya kuabort abort, si poa. Kama uko ready kupata mtoto, we usifanye hii mambo, we abstain ama utumie protection ya vitu kama hizo, lakini ndoa si mbaya.
Usifanye zile mambo.
So karibuni.
Mi napenda vile unawaambia ukweli.
Mm,
Mimi nasemanga mara mingi, hata mwanaume anayotazama hii, as much as unajua kuna watu wanataka shortcut ya utamu.
Mm. Mm.
Kila utamu inakuja na repercussion.
Yes.
exactly.
Na kama unataka utamu forever, tafuta msichana wako, kaa na yeye, mowe, kuwa na hiyo utamu kila siku,
Kaa na yeye kwa nyumba. Ehe.
Okay.
na uwezi kuwa unadoia utamu. Si unaona kama hapa Asiseme ni wabaya, wanataka kuwa vizuri, lakini majukumu mtu hataki.
Eh.
Mhm.
Mm.
Dem akikuja, because tunakuwa na hiyo shida sana.
Mm.
Mm.
Mtu anakuja saizi unaambia mtu I'm pregnant.
Mm.
Hapo ndio kingdom sasa ikui kingdom, sijui inakuwa nini.
Ndio mambo yanachange.
Sasa king mwenyewe anaogopa pregnancy.
Ishaharibika.
Eh.
Sure.
Huyu dem anaenda naza anaitwa single mother society na mjaji.
Mhm.
Mm.
Wanaanza kusema wewe ni malaya unalalala na hizi jiforce.
Si ndio nashangaa.
Ni
Pia kwani
So
kweli.
si single fathers wako lakini hawataji sana.
Eh.
Cause unajua wao wako attached na mtoto.
Yeah.
Unapata mzee akitembea, yeye anaweza hata enda danganywa hata hajaiolewa.
Mm.
Eh,
Hakuna pali inaandikwa ati ashazaa watoto na watu.
Hakuna.
ni kweli.
Lakini unajua mwanamke akizaa, mtu anaweza jua
Mtoto ni wake
Mm.
mtoto ni wake na hawezi acha mtoto.
forever. Yeah.
Na anakaa naye.
So hiyo tuna try sana even the boy child wasi feel so comfortable if they are not ready.
Mm.
Yeah.
Mimi hata siwaambiangi tumia protection because hata hiyo protection pia si 100% sure.
Exactly.
Yeah.
Sure.
The only as 100% assurance unaweza pata ni ya Mungu.
Mm.
Mm.
Anything imeundwa na mkono.
Na binadamu. Mm.
So if you are not ready, abstain. Kuna other things unaweza fanya na maisha, tafuta kazi, tafuta
Yeah.
Mm.
pesa,
Mm.
Ni kweli.
tafuta, usiweke watoto watu kwa shida.
Mm.
Ukweli.
Tunapata wasichana, tulikuwa hapa Machakos, hapa university,
Mm. Yeah.
Mhm.
wasichana wengi wadogo wadogo washaza kwa campus,
Mtu amemharibia maisha.
Yeah. Mm.
ishaendiva amepotea,
Mm.
Mm.
mwanaume ajali.
Yeah.
Ama mkubwa huu unaonaje?
Naona ni vizuri.
Ni advice ya vijana, hao vijana ndio watundu sana.
Vijana wenye wanaingia kwa marriage, mtu akuwe serious na akuwe amemake decision yake, akichagua mwenye anataka. Asichague huyu, kesho anaona akimaliza kumweka ball, anaona amekaa vibaya, anakimbia kwa mwingine. Akae tu na huyo mmoja, amtunze, baada ya kuzaa atakaa tu fiti na muunde.
Na muunde tu. Unajua bibi pia ni material.
Ni kuweka tu.
Huwezi nunua gari mpya, ukiigongesha kidogo unaiachilia tena unanunua ingine.
Vile tu namtunza.
Unaenda tu unapeleka kwa fundi, unagharamika,
Mm.
Unatengeneza inarudi soko.
Mm.
unasonga mbele.
Mm.
Nasonga.
Nimependa hiyo tafadhali.
Eh.
Na mimi pia nikirudi Machakos nitawatafuta baba na mama Lia.
Haina shida.
Eh.
Eh.
Nikiwapigia simu nimefika Machakos, mimi sijui huku sana,
Karibu sana. Karibu.
Karibu sana.
mnaniambia nikaribie. Kama kuna kaugali, nimewambia shida yangu tu ni ugali, mnanipikia ugali.
Mhm. Ugali nakupikia. Eh.
Sawa, sawa, tutawafollow.
Kama mko na samaki pia siwezi kataa.
Eh.
Lakini mimi injili yangu bado nitaendelea kuhubiria
Mm.
Eh.
watoto wenu wenye saizi ka first born umesema 14 years, huo ni
Yeah.
Yeah.
mtoto mkubwa sana
Huyo ni mtoto mkubwa.
Eh.
na ni vizuri aanze kujua hizi vitu, kwa tuko hata na wasichana wanashika mimba at form 1,
Mm.
Yeah.
class 8.
Mm.
Hata 8.
Mimba pia si dhambi, ikikuja don't abort.
Mm.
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 Maybe huo mtoto ndiye atakuja akusave.
Akusaidie kwa maisha.
Mm.
So mimi na appreciate sana. You
Yeah.
Mhm.
people are good people.
Yeah.
Yeah.
You people are welcoming people.
Yeah.
And I'd wish to see you again and again.
Yeah, sure.
Na maybe nikiuliza swali gani tena inakuanga tatizo huko Nairobi?
Eh. Mm.
Mimi najua mko na experience nyinyi hapa sana, mnajua hata patterns na vile watu wako, niko sure hiyo mnajua vizuri
Eh.
Mm.
with very good experience.
Yeah.
Huko Nairobi tuko na masharp boys one.
Mm.
Nilikuwa unajua mi naangalia pattern wasichana usherati inakuanga wapi mingi na wanaume
Eh.
Mhm.
huko kuna sharp boys wa forex
Mhm.
Eh.
wanapita, sijui kama umeona ama vijana magari wameweka manini,
Eh, tunaona.
Eh.
sijui wanasumbua. Hata vile niliingia Machakos niliona mwingine akifuel kagari Benz zingine, unajua ni watoto wadogo wadogo, lakini
Mm. Mhm. Na ni mtoto mdogo.
Mm.
pesa ni mingi,
Pesa ni mingi.
Yeah.
kiburi iko huko, hata advice huwezi wa advice. Unajua uta advice hadi tajiri.
Mm.
Tajiri inasikia tajiri hahitaji advice,
Huwezi. Ah.
Mm.
ni yeye anatoa advice.
Eh.
So huko wanasumbua sana.
Mm.
Nikaenda Kisumu pia, nimetembea makaunti, nikaona watu wa kaunti wanasumbua sana na magari makubwa.
Mm. Mm.
Watu hawatulii, mabibi za watu hawatulii boma, kaunti na waharibu.
Mm.
Hadi kuna vilabu kubwa kubwa zimeundiwa tu ni watu wa kaunti wanakunywa.
Waka.
Huko Machakos kina nani wanasumbua sana?
Mm.
Mzee ataniambia bado wako hapa.
Au vijana wa forex wako.
Ai bana, watu wa forex tafadhali mtu samehe. Najua mtaki advice, lakini
Mm.
Watupe time to breathe.
matajiri hakuna vile mtu anang'ang'ana.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ndio maana nimeogopa ndoa.
Mm.
Nilichukua na kamchumba wangu.
Lakini usiogope,
Usiogope.
Nilikuwa na msichana nimeunda.
usiogope.
Eh.
Mm.
Mtu wa forex amekuja na gari yenye hata sijui anapita bumper, iko tu hivi chini. Anamwambia hey girl, dema akamwambia ako single, anaenda.
Mhm.
Kumbe Machakos pia wako.
Wako
Wako, wako,
Ai. Sasa tutafanya nini?
vijana wa forex wako kila mahali,
wako.
wanasumbua kila mahali.
Sasa kukusumbua, unajua we bado ukai nini? Ukai maadui.
Eh, mi sikai madhe.
Wanasemanga mtu akishazaa watatu ni maadui.
Mi wa kunisumbua of course ukiwa mrembo ukai kuzeeka, lazima usumbuliwe, lakini kama wewe unapenda kama mimi venye napenda ndoa yangu, Siwezi msaliti mzee.
Lakini nadhani pia wakisi. Lakini pia Kwa sure akikuja na kama wait, kabenzi hivi.
Siwezi msaliti. Siwezi msaliti. Si umesikia nishalipiwa mahari, so mi ni wake.
Wait. Advice unfaithful girls. Kuna msichana nilikutana naye ameambia wanaume watano wako pregnant different.
Mhm.
Mm.
Hey, yenyewe siku hizi napata vituko. Mwanaume wa kwanza alimwambia sorry, P2 haikuwork.
Eh.
Mwanaume wa pili nilikuambia siko safe.
Eh.
Mhm.
Mwanaume wa tatu I'm pregnant, nataka pesa ya abortion.
Eh.
Watatu.
Mm.
Wanne, what will we do?
What?
Babe, I'm pregnant.
What?
Eh.
Mhm.
Watano, sorry I missed my periods.
Mm.
Na kwa hao watano sina mume mwenye nimempata naye, mwenye anadhani yeye ni mume wake, mwenye alishamlipa gift ya 30,000 juu ya kukuwa pregnant na kupeleka Diani for one week.
Eh. Mm.
Wow.
Mm.
Women tuliwakosea wapi? Hebu advice wasichana kama huyu, juu hiyo pia ni biashara. Unajua ndoa, mimba pia imekuwa biashara siku hizi.
Mimba imekuwa biashara, lakini si kitu mi naweza advise msichana.
Ni ukweli.
We, watu waache kurandaranda, tulia na mtu mmoja. Tulia tu na mtu mmoja. Kama umeamua kukua na mtu, tulia na mtu mmoja. Juu hiyo kurandaranda huku kwote ndio utaenda upate magonjwa uletee huyo mtu wako mwenye umeona ni kama unaweza kuwa na future na yeye. So we tulia na mtu mmoja, muache kurandaranda.
Moving on swiftly, nikimalizia sasa,
Mm.
Mm.
sikutembea mkono mtupu nikikuja hapa, na ukipata ukienda kwa kama mgeni ukienda kwa wenyeji uendi mkono mtupu kimila yetu, na sisi tulijipepa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
na mkitualika vizuri vile mmetualika, nikasema labda acha niwaambie ujumbe tuliwaletea na mazuri tuliwaletea.
Mhm.
Eh.
Tuko na mbuzi fulani. Mami, unakula mbuzi?
Eh, nakula mbuzi.
Unakula mbuzi? Hii ni familia kubwa.
Ai, vizuri tena sana.
Mm.
Mtu ako una mtoto 14 years, hii ni mbuzi mzima, tusemi kipisi
Eh.
Mhm.
mzima. Unajua kupika vizuri?
Sana.
Tuko na mbuzi.
Mm.
Hii mbuzi inatafuta familia moja yenye inakaa kioo cha jamii,
Mm.
Mhm.
ile ina set example who are good, si wenye wanaenjoy watu.
Yeah. Mm.
Okay.
Unajua kuna watu kuenjoy watu, watu wanakuanga na advice, lakini ukiangalia wao ndio wabaya.
Mm.
Hata wale unapatanga wale watu wazuri kindani unapata ni wabaya.
Mm.
Mimi niliambiwa na subscribers wangu, hao watu 500,000 walinituma Machakos,
Mm.
Mhm.
wakaniambia tafuta boma moja kwa hiyo kitu nafanyanga, angalia simu yake, angalia simu ya mama,
Mm.
Mm.
Mhm.
mkipata wakiwa safi wapatie mbuzi kubwa,
Mm.
Mm.
unga ngano ziko ya ugali iko, hizo ni vitu tudogo tudogo tuongelelei mbuzi.
Mm.
Mm.
Na mimi nimetembea nikasema niko na hiyo familia ama hata nyinyi mnajishuku.
Iko, familia iko.
Iko ndio hiyo.
Na ni kuangalia simu, si mdomo.
Eh.
Okay.
Unajua simu tunaangalia hii simu ndio. Siwezi jua kama uko na mpango wa kando nisipoangalia simu. Labda mzee anakusindikiza na kuacha huko.
Ukweli. Mm.
Kuna mwenye taa text huko kando ati
Hapana.
Eh.
nakuja.
Mm.
Hapana.
Kuna mtu ashaambia labda anakwambia nilipata demu mwingine jamaa amedanganya bibi yake.
Mm.
Ati anaenda kuona anti yake Mombasa.
Mm.
Kumbe amebook room hapa junction.
Eh.
Msichana ashalipia kwanza, msichana wa high school amelipia fare, wamelala 3 days.
Ai.
Na saa hizo kila asubuhi akiamka anapigia bibi yake hello, ati thank you nini nini,
Mm.
Mbaya, mbaya.
people are fake. Ni
Mm.
Mm. Ni mbaya, ni
mbaya tu vile umesema.
Mm.
mbaya.
Nyinyi niyo familia,
Hiyo ndio familia.
Sisi ni ile familia.
niangalie simu niache
Angalia
Angalia simu.
kama mbaya mbaya, kufa
mbaya mbaya,
Hakuna kitu mbaya.
makanga,
kufa dereva.
Hakuna.
na mimi nisilaumiwe. Mimi niko tu
Ah, haina
Haina shida.
kwa kazi yangu, mimi ni kijana innocent,
shida, haina shida.
Najua bibi yangu yuko faithful.
Niko sawa kabisa.
Mm.
na ni ya mzee pia naangalia, si
Mm.
Eh, sawa, ndakupatia yangu pia.
ati bibi tu niweke password man.
Yeah.
Lakini kitu nawapendea, hamna kazi ngumu, mko willing.
Eh.
Si mtu ukiambia bibi yake hivi anasema anasikia kwenda kukojoa sijui nini, vitu sasa zinaanza kuwa moto,
Mm. Mm.
Mhm.
mara nakwambia time. Unaona mko watu nyinyi wangwana.
Sana.
After this lazima mnitafutie bibi, lakini sisi kimila yetu huwezi oa bibi chini ya watatu. So
Lakini tafuta Mkamba. Wakamba ni wazuri.
nikichukua wawili huku sifai.
Si baya.
Mm.
Mm. Kama dini inakubali wawili watatu na mila, chukua.
Ni dini na nini tena mila. Huko huwezi uitwi mzee halisi kama una watatu hivi.
Ah, chukua.
Sasa the more unaongeza, we ndio kiongozi huko, bora nao unawahudumia, si usikuwe na wengine watoto sijui hawana hata inaitwaje diaper,
Mm. Na watunza vizuri. Mm.
Mhm.
wanazurura zurura kwa jirani, wanaomba chakula.
Eh, kwanza unafaa ujipange, unafaa ujipange kwanza.
Mm, kweli.
Kwanza unajipima kimila, lazima wazee wakupime kimisuli, si
Mm.
Mhm.
misuli ati umeunga, kimisuli, kimfuko.
Eh, eh.
Yeah.
Wewe si mwanaume unalialia.
Juu sahii pia kulea si rahisi.
Mm.
Na hii uchumi pia.
Leo saa hii.
Kuna mtu utumia simu yako apart from wewe?
Nataka kuweka bibi watatu.
Ah, ah, ni mimi tu.
Sawa sawa. Bibi watatu. Uchumi imekuanga mbaya toka kitambo, haijai change.
Hajai change, lakini saa hii
Hata hiyo kitambo
Haijaanza.
uchumi ya saa hii ni mbaya.
ni hivyo, unaona uchumi vile inaendelea kuwa mbaya, ndio watu pia wanakuwa creative, ndio maana unaona kuna sharp boys.
Yeah.
Sasa unaona uchumi ni mbaya na kuna watu wananunua magari mpya mpya.
Kweli.
So, hata ungeuliza wazee wa kitambo wa 1960 wanakuambia uchumi sahii ni mbaya, 2100 itakuwa hata mbaya zaidi.
Ni mbaya kabisa.
Oh.
Lakini ukianza kuingia kwa ndoa, wewe jipange kwanza kimfuko, ndio upate watoto wako pia hawajateseka, wasikose.
Wasikuwe wanasoma day boarding primary mix sijui nini, umewaweka tu.
Okay. So ukirudi huko ukuwe na mpamba pia, pia wewe uenjoy mpamba.
Uko na mwingine. Unajua pia ni vizuri unaniambia mwingine. Saa zingine pia ulimi yangu ni nzito kidogo, unanipigia lugha, unaniambia "Ah, lakini siwezi kukuangusha pia.
Sure.
Wewe ukinipointia uniambie huyu.
Nikikwambia huyu.
Unajua sitaki tu kujitafutia kwa barabara, labda nimechukua yule mwenye usiku wako, nimeambiwa kuna club inaitwa HB.
Ehe.
Sijui chocolate.
HB.
Ah, ah, hata
Sasa usiku wako chocolate anauzauza, siku hizi wanaita pochi la biashara, ndio mimi dhani nimeangukia.
Hapana.
So nataka mwenye umechunguza ukasema huyu
Hata niko na sister, unaweza chukua hata sister yangu bado hajaolewa.
ai, ni yellow yellow.
Ni myellow kama mimi.
Ai, ndugu yangu mimi hata tu ning'alize hata juu ya hiyo story, hata sitaki kuangalia simu ya mama sana.
Sisi tunakuanga wasafi.
Cameraman pia anataka
Oh, unataka pia? Ah, nitakutafutia.
Kwa beste.
Ah, sister hapo sikosane ndugu yangu. Kila mtu tu acheze kwa we, chukua sister wa huyu, mimi nichukua wa huyu.
Sister niko na tu mmoja.
Mimi niko sawa tu. Nyinyi
Simkubali kwetu.
na kako miaka ngapi hivi?
Ako sahii ako 30. Eh, ameingia 30 sahii.
Huyo ndo nataka. Huyo huyo at least sasa ako mature.
Ako 30 sahii.
Unajua watu 20s wananisumbuanga sana.
Eh.
You don't give me attention. Naona saizi natafuta pesa, wao ni attention wanatafuta.
Okay. Pia ako 30 ametulia. Eh.
Wewe unaweza ambia bwanaka kupatia attention sahi
Mimi sahii hapana. Attention I think iko na watoto.
ni watoto ama huko ni text good night.
Ni watoto. Haki hapana, hizo hapana. Hizo ziliisha.
Ndio nini. Kuna message huu una delete hapa. Hapa. Acha niangalie kitu kwa mzee tu dakika moja na bado niko kwako tu, siendi na simu, sijali.
Ah, sawa sawa.
Napendaka kuangalia vitu zingine.
Saidia na hiyo.
Hauna smartphone mkuu?
Nimeacha.
Ah, niacha ama niache kweli ndiye ana operate nayo.
Eh? Ile ingine I think ameacha charge kwa nyumba charging.
Ama-
Ile charge.
Sikuwa nafanya scrolling.
Oh.
Hapo ndio natumia M-Pesa sana.
Basi sasa umeniweza bwana. Hapo iko tu na messages tatu nani M-Pesa bwana.
Nika M-Pesa.
Lakini nitajuaje mzee hata ni muungwana?
Lakini namwamini.
Ah, kuamini hata mimi naamini watu wengi.
Namwamini.
Wewe ukiniangalia hivi na mtu kuaminika ama kutoaminika.
Sasa hapa siwezi jua.
Hivyo ndo hata mimi sasa siwezi jua hapa.
Oh, huwezi jua kwake.
Unaona, huwezi jua. Shika tu hivi kwanza.
Sawa.
Lakini niko na swali.
Eh.
Mi niliambiwa niko na swali niseme bayana isikue.
Mhm.
Nataka nauliza mzee kitu ni okay. Mami, dakika moja niko na mzee ndio isikue ati nasema mbele ya nini. Kuja nikuulize tu dakika moja tu, twendi mbali, papa hapa tu. Ni aje wazito, mko fiti? Bro, mbona unafanana na brother yangu? Unajuana? Oh, sasa mimi nimeangalia vitu amedelete na ni vizuri nikwambie, usiniulize nimejua aje, ndi imesema tu. Kuna mtu anaitwa Kaluki, sijui Kaluki. Kuna kitu imenitouch hapa. Hii ni 8 January this year.
Yeah.
Ambia kina Liam leo wasiwatch TV wafanye homework, nitachelewa. Huyo Kaluki akasema sawa mam, alafu usisahau kuleta chumvi iliisha. Tuchukua kwa mama Mutisia nitalipa ati sawa. 2nd February usiongee na mzee chochote. Yaani bibi yake anamwandika, hizi ni siri zangu na wewe na pia huwezi elewa mambo yangu na Pastor Chris ni long story. Akamwambia siwezi mam. Sawa. 12 February, Nitarudi usiku, hakikisha supper imeiva by saa 2. Ati sawa mama. 4th March, hii ndio issue. Hii ni last month. Ati ni sawa tu Mama Liam. Na madharau yote umenionyesha. Mbona unifukuze kazi na bado nikate pesa? Nimevumilia sana hadi hata vile huyo pasta alikuwa anakuja kwa nyumba ukinituma nisione mnachofanya. Unaona? Najua ni boyfriend wako. Na si mara ya kwanza hata mimi kunikatia. Najua hadi siri zenu za mtoto but nitanyamazia. Bibi yake akamjibu ati wewe ni msichana mjinga sana kumbafu. Hakuna pesa na kuongeza. Sawa, Liam si wa mzee utadu. Na bado ni bi wangu. Na bado ni mtoto wangu. Ulikuja kazi ama kunipanga? Chunga sana naweza potea na wewe na hakuna pale utanipeleka maskini wewe useless. Bibi huyo Kaluki akamwambia mjinga ni wewe takataka, hata sijui kwa nini na kuheshimu. Nani ajui umewekea mzee wako kamote hadi ploti, kila mtu anajua umemkalia. Mimi uniwezi, ukitaka unikujie mwingi uone. Bibi yake akamwambia wewe kasichana, nitakuroga ushindwe hata kuandika hizi ujinga. Hujui vitu zimekuwa kati yangu na mzee, na pia wewe ni mtoto kuelewa mambo ya watu wakubwa. Kama ulipiga picha zetu kwa bedroom, mtumie tuone, useless. Yule msichana akamwambia sina type ya malaya, hata uheshimu mzee wako na vile uko na roho chafu na jobless, hata afadhali mimi. Na by the way, Pastor Chris aliniambia kama si mtoto angeshakuacha. Ni wewe unajiforce upate pesa za sadaka kwake.
Nipatie simu.
Unajua Kaluki?
Naona najua Kaluki. Kaluki alikuwa mfanyakazi mwenye tulimleta January, alimwandika January, after miezi 2 akamfuta.
Mfuta. So ni mtu unajua vizuri.
Nikamuuliza alimfutia nini? Sasa niende nimuulize. Unajua?
Yes.
Nakuuliza hizi message naona hapa kwa simu yako.
Aha. Aha.
Mbona hazinioli kutoka kwa Kaluki? Kuna msichana tulikuwa tumeandika ambao wewe ulimfuta last month Feb.
Ule mfanyikazi wetu.
Hebu angalia hizo message. Yaani umekuwa ukinidanganya hizo siku zote tumekuwa pamoja.
Sana.
Unajifanyaga uko faithful kwangu.
Hizi message hazikuwa hapa. Message si yeye si hapa yeye message.
Sijui mahali ameretrieve uje hizi. Sina kuambia sijui mahali ameziretrieve. Kwa hivyo umekuwa ukinicheat hizo siku zote, kukuweka vizuri, kubeba vizuri, kuwekea biashara mzuri.
Hakuna.
Yaani tu kumekuwa tu ukinidanganya.
Hakuna kitu kama hii. Mimi sijui hizi vitu mmetoa wapi.
Hii message hapa. Mimi sijui
Yaani unanicheat na
Mmetoa wapi hizi vitu?
Kaluki.
pastor.
Mimi sijakuwa huku Machakos.
Pastor Chris.
Hakukuwa na kitu kama hii walai.
Unajua huyo Pastor Chris?
Eh, namjua. Tunaendaga kanisani yake.
So ni pastor umejua toka kitambo ama?
Namjua kutoka kitambo.
Uongo.
Kuna miaka mingi.
Hakuna kitu kama hii. Mimi sijui mmetoa wapi messages.
Hata amekuwa kwa dawari yetu tukienda nini kununua huyu.
How many years ago hiyo time?
About 9 years tumekuwa kwa hiyo church.
Baba Liam, hakuna kitu kama hii. Mimi sijui mmetoa wapi hizi messages.
Na si ni hizo message hapo kwenye simu zimetumwa na Kaluki. Ndio maana hata ulimfuta
Mimi sijui Kaluki.
Mmetoa wapi messages?
na alikuwa msichana mzuri.
Mimi hapa hakukuwa na messages hapa.
Nikakuuliza unamfutia nini? Ai,
Wewe mbona unataka kuniharibia ndoa lakini?
Ai, si nimesema ati hata
Mama Lia.
Tumekuwa tu tukiishi vizuri, mbona sasa umeanza
nimekuuliza hata advice.
Yaani
kuniharibia ndoa saa
Nimekuuliza
wewe umekuwa
hii?
hata ni ume.
ukinicheza na venye mimi nikuwaga na kutreat tu vizuri kila siku.
Hakuna kitu kama hiyo.
Umewekea mzee wako kamote.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hai. Sasa wewe ukifika kwa nyumba ukuje uchukue takataka zako zote uende.
Maji mzee.
Hapana, Baba Liam, hapana.
Hapana, mimi sitaki, sitaki, usinishike, usinishike mimi.
Acha tutaongea hizi vitu tukifika kwa nyumba. Tafadhali, tutaongea tukifika kwa nyumba.
Sina kwambia usinishike.
Sasa unasikiza kijana kama huyu na ni mtu hata umjui.
Si message ni hizi hapa kwa simu yako.
Hizi message hazikuwa hapa, hata maybe ni yeye ameziweka, hazikuwa hapa.
Nakwambia usinifuate kwa nyumba wewe.
Hakukuwa na messages hapa.
Tumalizanie hapa.
Hapana, twende tukaongea kwa nyumba.
Unasikia?
Twende tukanene mambo na tafadhali.
Hapana, tuongee kwa nyumba. Hapana, hapana, sitaki stori zako. Sitaki stori zako.
Kwa nini?
Sasa
Sasa unasikiza mtu hata umjui.
nakwambia si ame retrieve message zako hapo hivi kwa simu.
Unasikiza mtu messages gani?
Nakwambia wewe na pasta, uende uchukue virago vyako, uende ukalale kwa hiyo kanisa kutoka leo.
Ha? Hapo Baba Liam, pole.
Nakwambia acha kunishika.
Pole, pole.
Si nakwambia acha kunishika mimi.
Twende tukaongea kwa nyumba.
Nakwambia
Hatuwezi haribu ndoa yetu na siku moja. Tena na mtu hata umjui.
enda kwa Pastor Chris. Ukaishi na yeye na ukae kwa hiyo kanisa.
Baba Liam, hapana.
Hata nakwambia si nakwambia sitaki kushikwa.
Twende kwa nyumba. Twende mahali tulikuwa tunaenda kwanza.
Hapana, hata nimeacha kuenda na yeye. Kumbe ni takataka.
Wewe na wewe mbona unafanya hivyo?
Nimefanya.
Usinifuate.
Baba Liam, kwa nyumba.
Nakwambia sitaki stori zako.
Twende tukaongee vitu zetu. Achana na hizi.
Vitu zako.
Achana na huyu. Huyu hata ni mtu hatujui.
Si Si amechukua simu yako?
Si tunaishingi
Mimi najua
Si amepata message?
kwa hiyo nyumba. Ushaiona message kwa hii simu?
Sijui ziona, lakini zimeretrieviwa kutoka kwa simu yako.
Na si unakuanga na simu yangu na hujaona message kama hizi?
Na leo zimetoka wapi? Zimekuwa hapo, umekuwa ukifuta.
Mi sijui. Wewe na wewe umetoa wapi hizi messages?
Una text na unafuta.
Mbona unataka kutuharibia ndoa lakini?
Nakwambia vitu zako kutoka leo. Na mimi usiwahi niita bwana wako tena.
Hmm? Unatuharibia ndoa kwa nini?
Uendwe virago vyako unavipata hapo nje.
Baba Liam, twende tukaongee kwa nyumba.
Hapana, tuachane.
Aki twende, twende kwa nyumba.
Watu hapana, sitaki story zako wewe.
Wewe na wewe mbona unafanya hivi?
Fanya.
Hizi ni vitu hata hazikuwa zinajulikana.
Si wewe mwenyewe umenipatia simu.
Nimekupea simu lakini hizi messages hazikuwa hapa.
Si mimi unajua nikipata shida siwezi cheza chini.
Nilikuwa nishazidelete kitambo. Mbona unafanya hivyo sasa?
Sana unacheza hadi na pesa shule.
Mbona unaniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia mami, mimi nimesoma.
Unaniharibia ndoa aje wewe? Ushaniharibia ndoa wewe. Acha nifanye. Unakuanga na ujinga sana. Na hizi vitu zote si. Baba Liam.
Lakini mdogo hatu we. Mzee amesema hata amewalk tu hataki. Hey. Wakamba na mioto guys, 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 guys. I'm still doing my job. Don't you want to see me in South Africa? Don't you want to see the Zulu girls? Subscribe guys. Road to 1 million subscribers, then mfike, tune in and confirm kama niko SA ama siko. I want to do this international and it will be the first thing, first time doing it different way. Hatuchoki, hatulali, be it wakubwa, be it wadogo, will be coming hata door to door. So long as we bring you content, we educate you, and vijana outside there, married or unmarried. Chunga sana, AIDS is real. Eopa wapigani, chungeni sana, anything can happen. Road to 1 million subscribers. Angalia simu ya bosi, angalia simu ya best yako, demu wako, crush wako, ex wako, even your bygones. Till next time, see you when you see us. Adios.